Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kilichotokea baada ya Aziz Ki kumposti mwanae akiwa anasherehekea mwaka mmoja. Ehe, inaelezwa kabisa kwamba Aziz Ki bana ameposti picha ambayo ni sio ya muda, sio ya kipindi hiki. Ameposti ya kipindi kirefu sana. Kipindi hicho mtoto akiwa mdogo, akiwa anacheza mpira, hapa anacheza vigari na vitu kama hivyo. Sasa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, "Happy to you king, young king, God continue to keep you in joy, health and above all full of success. I love you my boy." Huo ulikuwa ni ujumbe wa Aziz Ki. Sasa baada ya kuandika ujumbe huu wa Aziz Ki, aliweza kuposti kupitia Insta story yake, Instagram yake, na akimuishi mtoto wake katika maisha yake, awe na afya njema, awe na mafanikio kama wengine wanavyoishi. Sasa balaa zito likaja kwa Juma Lokole. Likaja kwa Juma Lokole bana, amezungumzia hili swala na amezungumza kabisa kusema kwamba inawezekana kwamba amekosea Aziz Ki kwa kuposti kitu cha muda mrefu. Kwa nini asiposti post ambayo ni lately, au sio? Kuna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba wamekasirika sana wambea. Sasa Juma kaandika hivi, dada Hamisa mambo, akaandika barua ya wazi kutoka kwa Mbeya, tunaomba mwambie shemeji ya mposti mwanetu picha mpya, hizo za zamani sana jamani. Tunajua kama hawazungumzi na mzazi mwenzie, ila mtoto anahitaji faraja ya baba yake, amposti picha mpya tu ya mwanae kafikisha mwaka. Hiyo video aliyoposti ni ya zamani, hata wewe dada yetu ulipauka kidogo. Akaeka emoji za kulia. Kwako Mtigu gwiji la da, kodi za lokole. Kumbuka kuna kodi za lokole bana. Sasa baada ya hilo kutokea, inaelezwa kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba mambo yameonekana kuchemka mjini. Kwamba bwana Aziz Ki pamoja na bibi mama wake ni kama mambo yamechemka. Yamechemka na kuna moja ama nyingine hawaongei vizuri. Kwa hiyo akaamua kuposti video ya zamani kwenye Insta story yake. Kwa hiyo watu wanataka kuona picha mpya na video mpya ya mtoto akiwa na umri wa mwaka mmoja. Sasa basi tunaona wambea wakaja kupitia comment hapa wakizungumzia kauli ya Juma Lokole. Mmoja kaandika, mkumbushe na bosi wako Mondi awe na mposti mtoto aliyezaa na Hamisa. Au sio? Akumbuke anasema alimkataa kitambo sana kuwa sio wake. Sasa kwani kumkataa huyu ndio tukuulize wewe. Mwingine anasema kwamba kiufupi Juma aachane na mambo ya watu ataibika. Anasema ila wabongo kwa kununua kesi za familia za watu si mposti nyie mpya. Akisema kwa nini inakuwa hivyo? Aya, mwingine anasema Azizi anampenda mke wake hadi raha. Maana yake anampenda mke wake hadi raha. Kwa sababu inaonekana walioana lakini wakaachana. Na ndio kitu cha wamiza kichwa hicho. Mwingine anasema kwamba sana na ndio maana akakomesha watu, kaposti video ambayo yuko na Hamisa na mtoto wao. Kaposti video ikiwa na Hamisa na mtoto wao. Kwa hiyo manake walikuwa pamoja na akiposti hiyo video. Mimi nimependa sana. Acheni naombea maisha ya watu. Hamisa Bravo. Ila sura na shape za macelebrity wetu zinabadilika kulingana na nyakati. Zinabadilika sana sababu inaonekana kipindi hiyo picha na inapostiwa kipindi hicho Hamisa kidogo alikuwa anasema alikuwa amepauka, alikuwa bado ana look kama sasa hivi. Amesema Hamisa ana shape sio kwenye picha tu, ukikutana naye live ndio utaelewa kuhusu shape anayo haswa na ni mzuri, kuna muda hata picha zitendei haki. Mwingine anasema kupost tu na kutoa matumizi au sio? Mwingine anasema kwamba ila wewe huwa unaishi nao, sema utoe matumizi. Mwingine anasema sasa mama mtoto juzi tu kafanya interview Wasafi akasema baba anamhudumia vizuri. Sasa wewe ni nani hapo? Unajua Azizi alipeleka kesi hadi kotini kutaka kuhudumia mwanae sababu alikuwa na block. Kwa hiyo tunaona yule mwanamke wa Aziz Ki, kesi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa upande wa Aziz Ki tunaona kesi ilifika mpaka mahakamani.
Yule mwanamke akawa na block Aziz Ki na vitu kama hivyo. Umesema mkumbushe na bosi wako awe anamposti mtoto wake kwamba bwana amkumbushe pia Diamond na pia anamposti mtoto wake. Kweli mbona bosi wake anamposti Juma na kaga tu kimya. Mwingine anasema kwamba alimkataa kitambo alikataa, lakini roho ya muuma kuto kujiandikisha mambo ya dunia yakipostiwa kwa miradi. Mwingine kumbe roho ya watoto ya roho ya watu unaweza kuziona Instagram hii kali. Mwingine nyie, kwani hajasikia kuna voice kule mama mtoto ataki na mwanae amechamba mno kwamba au sio? Haya, mwingine akasema kwamba hii nguvu ungeitumia kwa Dylan toka bosi wako Diamond, ungekuona kweli una nia njema kwa hili, au sio? Haya, msema anajua maumivu ya mtoto kukataliwa, kwa hiyo hawezi kuwa na roho mbaya. Yeye anajua nguvu anajua hiyo roho inakuwaje. Msema mbona Domo haongei na mwanae Dylan? Sasa huyu anazungumza kwamba anataka kuona picha sasa hivi. Kwa amegeukiwa sasa na watu mashabiki kusema kwamba mbona Diamond amposti, ndio swali kubwa ambalo Juma Lokole amekutana nalo katika upande wa comment section, huku akimtaka Aziz Ki aposti picha mpya. Aya, mbona anasema Jameson hapo kabeba mtoto tako limeingia ndani kama kichwa cha kobe. Amesema sijui kwa nini wanawake hatupendani. Amesema kwa Hamisa yeye hana mtoto, bora yeye kapostiwa ya zamani, baba wa mwanangu hajui hata kuna kuzaliwa mtoto. Kwanza mtoto hana simu. Nasema kwamba ulivyovalia njuga wewe baba ungevalia njuga Dylan apostiwe na Mondi. Maana yake ni kwamba swala la huyu inabidi aposti habari za mtoto wake, basi inabidi Diamond aposti video za Dylan. Mwingine anasema kwamba kwanza haya, mwingine akaandika kwamba ungemuuliza bosi wako amposti na D jamani. Bosi wako mara ya mwisho lini kumposti mtoto aliyezaa na Hamisa? Mwingine anasema kwamba muhimu kaposti, Mungu amkuze tu mtoto. Mwingine anasema amewaweza waambia. Mwingine anasema tumia hiyo nguvu kumwambia Diamond amposti Dylan. Watu bwana wanauliza hilo swali. Mwingine anasema kikubwa kamposti kamili ni mwanaye, hatuna mengine, nchi na mambo mengi sana. Mtu wa posti hajaandika vibaya ila waja sasa. Nimesema mwambie bosi wako amposti Dylan kesho kutwa tarehe 8. Yaani kesho kutwa tarehe 8. Na ndio siku ambayo Tiffah na huyo Dylan wazaliwa siku moja. Mwingine anasema kwamba sasa umeshasema hawaongei, unataka picha aombe kwa jirani? Wewe bosi wako mbona posti, acha drama Juma. Mwingine mposti hizo picha zake mpya, wewe si mjomba wake? Wewe si mjomba wake, posti hizo picha mpya tuzione. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.